Kupitia uinjilisti basi kanisa linakuwa si tu Tanzania, hata nchi za mbali pia watu wanakuwa na mwitiko wa kuweza kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku ya leo tutapata ushuhuda kutoka nchi ya mbali, kutoka Zimbabwe, namna ambavyo kanisa linakuwa, na kupitia kisa hiki naamini wewe nawe utabarikiwa. Haleluya. Karibu aliyejiandaa kwa kisa hiki kutoka Zimbabwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kisa kinatokea nchi ya Zimbabwe, kichwa cha somo kinasema baba mwenye hasira. Tanya alikuwa akiishi na baba yake na mama yake. Mama yake alikuwa amelelewa katika familia ya Kiadventista, lakini baba yake hakuwa Mwadventista na hakuwa na dini yoyote ile. Na baada ya mama yake na Tanya kuolewa, baba yake akamzuia asiende kanisani. Kwa hiyo Tanya na mama yake hawakwenda kanisani, lakini bahati nzuri Tanya alienda kukulia makuzi kwa bibi yake, na kule aliweza kujifunza kuhusu habari za Waadventista, na alikata shauri akabatizwa. Na kipindi anabatizwa, baba yake alikuwa ameenda nchi za nje kwenda kucheza, maana alikuwa ni mchezaji wa mpira wa mkono. Na aliporudi siku moja akiwa anakagua katika nyumba ya Tanya, alikuta cheti cha ubatizo na Biblia. Baba yake alipokuta alikasirika sana, na akachukua kile cheti akakichana na akaanza kufoka. Lakini mama yake aliposikia alikimbia na akaenda kumtetea mwanaye. Baba yake Tanya baada ya hilo tukio akatoka nyumbani siku mbili harudi nyumbani. Badala yake baada ya siku mbili alirudi nyumbani na Tanya alifikiri kwamba angeweza kufokewa tena au angepigwa na babake, lakini haikuwa hivyo. Babake alitulia. Babake Tanya alichokifanya ni kwamba kila siku ya Sabato anakuwa hatoki nyumbani, anahakikisha kwamba yupo na anahakikisha kwamba Tanya haendi kusali siku ya Sabato. Na alikuwa anampa shughuli nyingi sana siku ya Sabato ili asiende kanisani. Kwa Tanya alipitia wakati mgumu, lakini Tanya aliazimu moyoni mwake kumuomba Mungu ndani ya miezi mitatu ambayo baba yake alikuwa akimkataza kwenda kusali siku ya Sabato. Lakini Tanya alikuwa pia akienda kwa siri, akienda kwa siri kwenda katika siku ya Sabato kusali. Lakini baada ya miezi mitatu, Tanya alikuwa akiomba siku nyingine akisema, Baba Mungu nisaidie niende kanisani. Wakati anamaliza ombi, mama yake alifika chumbani kwake na kumwambia, nenda kamwambie baba yako ya kwamba leo naenda kanisani. Tanya alihofu, maana babake ni mkali na hakutaka yeye aweze kwenda kusali siku ya Sabato. Alienda akamwambia, alishangaa, alisema sawa, nenda. Tanya alishangaa sana, maana haikuwa ni kawaida. Alipitia changamoto katika mpaka kufikia hatua ya kukubaliwa kwenda kanisani. Tunachojifunza, kuna wakati fulani katika maisha ili kuipata imani tunapitia changamoto. Tusikate tamaa, tuendelee kumtumainia Mungu. Mungu siku moja atatupa ushindi juu ya changamoto za imani. Wala kama umezaliwa ndani ya Ukristo, hauwezi ukaelewa kila ambacho Tanya alikuwa anakipitia, ila kama ulitokea katika familia za kipagani utaelewa upinzani ambao Tanya aliupata. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki, tusimame katika imani. Wale ambao tuna nafasi ya kwenda kanisani kwa uhuru, tuitumie nafasi vizuri, maana kuna watu wengine mpaka kuja siku ya Sabato huwa wanapitia vikwazo vingi sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Tanya yeye sasa hivi anaenda kanisani na anaombea wazazi wake, anaamini siku moja wataungana pamoja Kusali siku ya Sabato. Mungu wa mbinguni awabariki.